Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 11 na sura ya 12. Ndiyo watu wa Mungu ali hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro. Ni wakati mwingine tena nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba uandae Biblia yako karibu ili tuanze kwa pamoja. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao Mungu unatupa nafasi ya kwenda kuanza na kuendelea na kipindi chetu kizuri cha kusoma neno. Tunaomba Roho Mtakatifu uje mahali hapa, ufunue ufahamu katika akili zetu na fikra zetu, ili sote tupate kulisoma neno lako na tupate kulielewa. Achilia ufahamu na hekima yako ndani yetu, ili Mungu kwa njia ya neno hili tupate kutiwa uzima, kwa njia ya neno lako tupate kutiwa nguvu, na sote tuendelee kujengwa sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, ambapo siku ya leo tunaendelea kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 na sura ya 12. Katika hii sura ya 11 tutapata nafasi ya kusoma kwa habari ya dhambi ya Suleman. Pia tutaangalia juu ya maadui nje ya ufalme. Pia tutaangalia kwa habari ya Nabii Ahiya anamtabiria Yeroboam habari za farakano. Pia tutaangalia juu ya kufa kwake Suleman. Katika sura ya 12 tutasonga mbele zaidi katika kusoma kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza. Tutaona kwa habari ya mkutano wa Shekemu. Pia tutaangalia kwa habari ya farakano la ufalme. Pia tutaona kwa habari ya farakano la dini. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 11 na ile sura ya 12.
Mlango wa 11. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Wamoabi na wa Waamoni na wa Waedomi na wa Wasidoni na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni, na Milkomu chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Sulemani akamjengea Kemoshi chukizo la Wamoabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni. Na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu. Basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Akamwamuru katika habari ya jambo lilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. Kwa hiyo Bwana akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako. Nitaurarua utoke katika mkono wa mwana wako. Lakini sitauondoa ufalme wote pia. Nitampa mwana wako kabila moja, kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu, na kwa ajili ya Yerusalemu niliyouchagua. Ndipo Bwana akamwondokeshea Sulemani adui, Hadadi Mwedomi. Yeye alikuwa wa wazao wake mfalme wa Edomu. Kwa maana ikawa Daudi alipokuwako Edomu, naye Yoabu mkuu wa jeshi amepanda awazike waliouawa, akiisha kumpiga kila mwanamume wa Edomu. Kwa kuwa Yoabu alikaa huko miezi 6 pamoja na Israeli wote, hata alipompoteza kila mwanamume wa Edomu. Yule Hadadi alikimbia, yeye na Waedomi wengine watumishi wa baba yake pamoja naye, waende Misri. Yule Hadadi akali ni mtoto mdogo. Wakaondoka katika Midiani, wakafika Parani. Wakachukua pamoja nao watu toka Parani, wakafika Misri kwa Farao mfalme wa Misri, aliyempa nyumba, akamwamria vyakula, akampa mashamba. Hadadi akapendeza sana machoni pa Farao, hata akamwoza umbu la mkewe, umbu la Tapenesi aliyekuwa malkia. Naye huyo umbu la Tapenesi akamzalia Genubathi mwanawe, ambaye Tapenesi alimlea nyumbani mwa Farao. Naye Genubathi akawako nyumbani mwa Farao pamoja na wana wa Farao. Naye Hadadi aliposikia huko Misri ya kuwa Daudi amelala na babaze, na Yoabu jemedari wa jeshi amekufa, Hadadi akamwambia Farao, unipe ruhusa niende mpaka nchi yangu. Farao akamwambia, umekosa nini kwangu, hata tazama unatafuta kuirudia nchi yako? Akajibu, hakuna, lakini unipe ruhusa tu. Tena Mungu akamwondokeshea adui mwingine, Rezoni mwana wa Eliada, aliyemkimbia bwana wake Hadadezeri mfalme wa Soba. Naye akakusanya watu, akawa mkuu wa jeshi. Hapo Daudi alipowaua hao watu wa Soba, wakaenda Dameski, wakakaa humo na kumiliki huko Dameski. Naye akawa adui wa Israeli siku zote za Sulemani, zaidi ya madhara yake Hadadi. Naye akawachukia Israeli, akamiliki juu ya Shamu. Na Yeroboamu wa Nebati, Mwefraimu wa Sereda, mtumwa wake Sulemani, ambaye jina lake mamaye aliitwa Serua, mwanamke aliyefiwa na mumewe, yeye naye akainua mkono wake juu ya mfalme. Na hii ndiyo sababu ya yeye kumwinulia mfalme mkono. Sulemani aliijenga Milo, akapafunga palipobomoka pa mji wa baba yake Daudi. Na huyo Yeroboamu alikuwa mtu hodari, shujaa. Sulemani akaona ya kuwa kijana huyo ni mtu mwenye bidii, akamweka juu ya kazi yote ya nyumba ya Yusufu. Ikawa zamani zile Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu, nabii Ahiya Mshiloni alikutana naye njiani. Naye Ahiya amevaa vazi jipya, na hao wawili walikuwa peke yao mashambani. Ahiya akalishika lile vazi jipya alilokuwa amelivaa, akalirarua vipande 12. Akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nitaurarua ufalme na kuuondoa katika mkono wa Sulemani, nami nitakupa wewe kabila 10, lakini yeye atakuwa na kabila moja, kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi na kwa ajili ya Yerusalemu, mji ule niliouchagua katika miji yote ya kabila za Israeli. Kwa sababu wameniacha mimi, wakaabudu Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni, na Kemoshi mungu wa Wamoabi, na Milkomu mungu wa wana wa Amoni, wala hawakwenda katika njia zangu, kutenda mema machoni pangu, kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, kama Daudi baba yake. Walakini sitauondoa ufalme wote katika mkono wake, lakini nitamfanya awe mkuu siku zote za maisha yake, kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi niliyemchagua, kwa maana alizishika amri zangu na sheria zangu. Lakini nitauondoa ufalme katika mkono wa mwanawe, nami nitakupa wewe kabila 10. Nami nitampa mwana wake kabila moja, ili Daudi mtumishi wangu apate kuwa na taa siku zote mbele zangu katika Yerusalemu, mji ule niliouchagua niweke jina langu huko. Nami nitakutwaa wewe, nawe utatawala kama roho yako inavyotamani, nawe utakuwa mfalme juu ya Israeli. Tena itakuwa ukiyasikia yote nitakayokuamuru, na kuenda katika njia zangu, na kutenda yaliyo mema machoni pangu, ili kuzishika amri zangu na hukumu zangu, kama Daudi mtumishi wangu alivyotenda, basi nitakuwa pamoja nawe, nitakujengea nyumba iliyo imara kama nilivyomjengea Daudi, nami nitakupa wewe Israeli. Tena nitawatesa wazao wa Daudi kwa sababu hii, lakini si daima. Basi Sulemani akataka kumuua Yeroboamu, lakini Yeroboamu akaondoka akakimbilia Misri kwa Shishaki mfalme wa Misri, Akakaa katika Misri hata wakati wa kufa kwake Sulemani. Nayo yaliyosalia ya Sulemani, mambo yake yote na yote aliyoyafanya na hekima yake, je, hayo siyo yaliyoandikwa kitabuni mwa mambo yake Sulemani? Na siku alizotawala Sulemani katika Yerusalemu juu ya Israeli wote zilikuwa miaka 40. Naye Sulemani akalala na baba zake, akazikwa katika mji wa Daudi baba yake. Na Rehoboamu mwanawe akatawala mahali pake. Mlango wa 12. Rehoboamu akaenda Shekemu, maana Israeli wote walikuwa wamekwenda Shekemu ili kumfanya mfalme. Ikawa Yeroboamu mwana wa Nebati alipopata habari, maana alikuwa akaliko Misri, huko alikokimbilia awe mbali na mfalme Sulemani, Yeroboamu akakaa huko Misri. Wakapeleka watu kwenda kumwita. Basi Yeroboamu na jamii yote ya Israeli wakaenda wakamwambia Rehoboamu wakasema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, basi sasa utupunguzie utumwa mzito tuliotumikishwa na baba yako, na lile kongwa zito alilotutwika, nasi tutakutumikia. Akawaambia, enendeni zenu hata siku ya tatu, kisha mrudi tena. Watu wakaenda zao. Mfalme Rehoboamu akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Sulemani baba yake alipokuwa hai. Akasema, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa? Wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Lakini akaliacha shauri lile la wazee walilompa. Akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Akawaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu hawa waliosema nami wakinena, utufanyie jepesi kongwa lile alilotutwika baba yako? Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, waambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Uwaambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Basi kama vile babangu alivyowatwika kongwa zito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge. Basi Yeroboamu na watu wote wakamfikia Rehoboamu siku ya tatu, kama mfalme alivyoamuru, akisema, mnirudie siku ya tatu. Mfalme akawajibu watu wale kwa ukali, akaliacha shauri lile wazee walilompa. Akawajibu kama vile walivyomshauri vijana, akasema, baba yangu alilifanya zito kongwa lenu, bali mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge. Basi mfalme hakuwasikia wale watu, maana jambo hili lilitoka kwa Bwana, ili atimize neno lake Bwana alilomwambia Yeroboamu mwana wa Nebati kwa kinywa cha Ahiya Mshiloni. Basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hakuwasikia, hao watu walimjibu mfalme wakasema, tuna sehemu gani katika Daudi? Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese. Haya, nendeni zenu hemani kwenu, enyi Israeli. Sasa itunze nyumba yako mwenyewe, e Daudi. Hivyo Israeli wakaenda zao hemani kwao. Lakini kwa habari za wana wa Israeli waliokaa katika miji ya Yuda, Rehoboamu aliwatawala wao. Ndipo mfalme Rehoboamu akampeleka Adoramu aliyekuwa juu ya shokoa, nao Israeli wote wakampiga kwa mawe hata akafa. Mfalme Rehoboamu akafanya haraka kupanda katika gari ili akimbilie Yerusalemu. Hivyo Israeli wakaasi juu ya nyumba ya Daudi hata leo. Ikawa Israeli wote waliposikia ya kwamba Yeroboamu amerudi, wakapeleka watu wakamwita aje mkutanoni. Wakamfanya mfalme juu ya Israeli wote. Wala hapakuwa na mtu aliyeshikamana na nyumba ya Daudi, ila kabila ya Yuda peke yake. Hata Rehoboamu alipofika Yerusalemu, akakusanya nyumba yote ya Yuda pamoja na kabila ya Benyamini, watu wateule 180,000 waliokuwa watu wa vita, ili wapigane na nyumba ya Israeli, waurudishe ufalme tena kwa Rehoboamu mwana wa Sulemani.
Lakini likaja neno la Mungu kwa Shemaya mtu wa Mungu kusema, mwambie Rehoboamu mwana wa Sulemani mfalme wa Yuda na jamaa yote ya Yuda na Benyamini na watu waliosalia, ukisema, Bwana asema hivi, msiende wala msipigane na ndugu zenu wana wa Israeli. Rudini kila mtu nyumbani kwake, kwa kuwa jambo hili limetoka kwangu. Basi wakalisikiliza neno la Bwana, wakarudi wakaenda zao sawasawa na neno la Bwana. Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wote watu wasio wa wana wa Lawi kuwa makuhani. Yeroboamu akaamua kushika sikukuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu ili kuiendea madhabahu. Akafanya vivyo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe aliowafanya. Akawaweka katika Betheli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amepafanya. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 8, mwezi aliyouwaza moyoni mwake mwenyewe. Akawaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo. Akapanda kuiendea madhabahu ili kufukiza uvumba.